Jehanamu ya moto. Ulevi ni kazi ya shetani, ukora ni kazi ya shetani, ulevi, hayo maovu yote ni kazi ya shetani. Ndiyo maana nataka niongee na vijana wa Mkunguni, tumgeukie Bwana Yesu. Kuna siku inakuja, leo huu ukikwazwa, rafiki yako anakupatia bia, unasema wacha nijifariji kwa masaa, lakini kuna masaa inakuja, hakuna hata mmoja ambaye atakufariji. Wakati Mungu aliponifunulia jinsi jehanam kulivyo, yani kuna milipuko, yani ni mateso, yani mtu akifa saa hii kuna mangojeo ya kwenda jehanam. Ni kwenye bonde refu, hilo bonde hapo ndani watu wa kila kabila wanalia, hawana mavazi. Kuna moshi ambao unatokea ule upande wa jehanam, na ule moshi mkali unaingia kwenye hilo shimo. Watu wote ni weusi na kila mmoja ulimi wake umerefuka, umegusa kwenye mchanga huko kwa sababu ya kiu na kilio. Kila mmoja analia kwa staili yake, hakuna hata mmoja ambaye yuko na amani. Na ndio maana ule tajiri akamwambia Ibrahimu, mtume ndugu yangu akaambie, mtume Lazaro akaambie ndugu zangu watano wasifanye matendo maovu niliyokuwa nikifanya mimi, wasije wakaingia mahali mimi nilipo. Jehanam ipo na uzima wa milele upo. Usidanganywe na rafiki yako, usidanganywe. Mtu anasema eti ponda raha kufa kwaja kwaja. Kunapoamua kuokoka leo, rahisi namna hiyo. Mimi nimetumwa tu niwakilishe.